Na mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya Hero Online TV, na tunakuletea taarifa kubwa ambayo inaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, nami naitwa Uncle Yusuf. Na taarifa kubwa ambayo ipo ni kuhusiana na taarifa kutoka klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kufungiwa kucheza mechi mbili bila mashabiki na faini ya shilingi milioni 96. Unaambiwa kwamba klabu ya Simba imethibitisha taarifa kupokea taarifa hizo kutoka shirikisho la soka barani Afrika yani CAF baada ya kufungiwa kuingiza mashabiki katika michezo miwili mara baada ya vurugu zilizoweza kujitokeza katika mchezo wao dhidi ya CS Sfaxien. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Simba imesema adhabu hiyo imepunguzwa na kuwa mechi moja kuchezwa bila mashabiki pamoja na faini ya dola 40,000. Sasa unaambiwa kwamba taarifa hiyo ambayo imeweza kuandikwa na kaimu ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Januari 14, 2025. Moja kwa moja mimi sina la ziada, ninaanza kukusomea taarifa ambayo imeweza kuandikwa. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya Hero Online TV. Klabu ya Simba imepokea maamuzi kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika yani CAF kuhusu vurugu zilizojitokeza katika mchezo wao dhidi ya CS Sfaxien uliofanyika Disemba 15, 2024. Uamuzi wa CAF wa kuifungia klabu ya Simba mechi mbili. Hata hivyo, adhabu hiyo imepunguzwa kwa mechi moja kucheza bila mashabiki pamoja na faini ya shilingi dola 40,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 96 za Kitanzania. Hivyo klabu ya Simba imetoa taarifa hiyo. Tunapenda kufahamisha umma kuwa tutaendelea kufanya taratibu za kushughulikia uamuzi huo kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika yani CAF kuhusu hatma ya kupunguziwa zaidi adhabu hiyo. Kwa maamuzi hayo, klabu ya Simba inasitisha mauzo ya tiketi ya mchezo wetu dhidi ya CS Constantine, na mashabiki ambao wameshanunua tiketi hizo wanaombwa tiketi hizo zitatumika katika mchezo ujao wa robo finali ambao watakaopangiwa. Klabu ya Simba itaendelea kusimamia taratibu na kanuni na sheria zinazozingatia usalama wa jumla katika mchezo. Hiyo ni taarifa kutoka shirikisho la soka la mpira wa miguu CAF likielekezwa moja kwa moja kwa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni wanachama wa shirikisho hilo la soka CAF kutokana na adhabu ambayo wameweza kuipokea. Mambo mengi yanazidi kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sport Club kuweza kufungiwa. Tuliweza kushuhudia CS Constantine ndio waliofungiwa, lakini kwa sasa imegeuka kwa Simba Sport Club ndio ambao wameweza kufungiwa. Nini maoni yako kutokana na vurugu ambazo wamekuwa wakizifanya mashabiki wa klabu ya Simba Sport Club na athari ambazo zinazidi kuongezeka ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba? Baada ya kupiga mahesabu kwenye masuala mengine, wamejikuta akianza kupiga mahesabu kwenye masuala ya kutumia pesa kwa ajili ya kulipa fidia. Mambo mengi yanazidi kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Don't forget subscribe, like pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali ambazo tutakuwa tukizitupia kupitia Hero Online TV. Bye mpaka wakati mwingine.